Nikuulize swali moja. Ulichukia Wakikuyu na nini? Wakikuyu walikula nini yako? Lazima utatuambia, hata kama utaishi miaka 30 hapa dunia hii ama miaka 40, lazima Ruto utatuambia. Nani alikwambia Wakikuyu au Wakikuyu unaona? My friend, wacha vile unajua Ruto unajifanyanga ni kama uelewi. Na kazi yako ni kucheka tu, kucheka, kucheka. Ruto lazima utatuambia ulichukia Wakikuyu na nini Kenya hii? Lazima. Kwa sababu wewe Ruto umetuharibia jina. Mimi ni Mkipsigis. Unaona, mimi si Mnandi, lakini kwa kabila naweza nikasema mimi ni Mkalenjin. But lazima utatuambia, upende usipende, lazima utatuambia ulichukia Wakikuyu na nini? Nini walikula yako? Tutalipa hata kama sisi wakale tutalipa, tutalipa.
Hebu niwaulizeni nyinyi askari wenye unatoa bunduki unaua watoto. Wacheni tu niwaulize kwa unyenyekevu. Wakati unaua mtoto, unatoa risasi na unacock, unapiga mtoto wenyewe risasi kwa sababu sio wako. Wako hakuna mahali atakuja kupata labda any incident kama hiyo. Ama because unajua kuna venye hao watoto wanajaribu kuwatetea. Si mnajua ile nyumba mnaishi inakaa Karaboi, hii taa ya Karaboi. Hawa watoto mjue kuna wakati wataingia kwa uongozi na pia watawaangalia sana kama hamjui. For your information, hawa watoto watajaribu kuangalia cells yenye unaendanga unaambiwa utakojoa hapo. Hawa watoto mnaona. Believe me vile naongea. Mimi naitwa Patrick Arap Gateba. Lakini hawa watoto mnaowaua, hakuna Kenya itakuwa imebadilika kama 2027. Tunajua labda kutatumiwa hivi sijui kusikuwe na election, but take it to the bank. Hawa watoto ndio watakuja kubadilisha hii Kenya. Hawa watoto hawana ukabila. Hawa watoto hawana ukabila. Sasa mkiua watoto, askari, jameni, jameni, watoto, ai, hakuna huruma. Do you know, kuna vitu inaweza ikaharibiwa na bado ushuru yetu itengeneze. Ushuru, tutoe ushuru. Lakini mtoto hawezi, mtoto mwenyewe huwezi ukampata tena, my friend. Wacheni kufanya hivyo askari. Hata nyinyi mnatetewa hapo. Mshahara yenu mnajua ni duni. Mimi kama saa hii, mimi mnaniona hapa. Siwezi, huwezi ukaniajiri kazi ya 50,000. Kusema ukweli huwezi. I'm more than that. I'm more than that. So, na ni tu ya kuhustle. My friend, askari unashinda na bunduki hapa. Na wewe unatetewa. Bunduki unashinda ni mzito. Unalala kwa usiku kwa baridi. Familia yako iko nyumbani. Sasa ukitetewa shida iko wapi? Unachukua tu risasi unapiga mtoto wenyewe. Oh my God. Mungu awape tu kujua.
Mungu aliona vizuri akaambia David, no, huwezi kujenga hekalu tena. Mikono yako iko na damu already. You can't do that. I can't accept it. I don't know kama hii ya Ruto itakuwa accepted. Hii maGen Zs watu wameuliwa, 60 people, 60 youth iliuliwa last year under his leadership. Remember hata David hakuua yeye mwenyewe, hakukuwa kwa vita when Uriah was killed. Ni ile tu command yake kwamba hey, David, Uriah muweke yeye mbele ya vita, mahali vita iko kali sana, muweke yeye mbele and then you retreat. And he was killed. But God did not say, hey, wale askari walifanya hivyo ndio walifanya makosa. No, the buck stops at the end. So makosa ni ya David. Ni makosa ni ya David. Wewe ndiye ulisababisha all this. So those 60 people wenye waliuliwa last year ni Ruto. Mungu haulizi mtu mwingine. And in the meantime, if God angekuwa hapa saizi, angeambia Ruto kwamba I will not accept your offering to build a church for me because your hands are tainted. Those people, askari wakiua, God will not ask the askari. Atauliza the commander, the bigger person there, up there, which is Ruto. So Ruto, your hands are dirty. You cannot build that. Na jambo lingine nilitaka niulize Wakenya ni hii. Mshahara ya Ruto, assuming is 1.2 million a month, right? Hata akienda 10 years, he will not Come closer to 1.2 billion. At most itakuja around 140 million in 10 years. And then you are offering to build a church, not even that you're going to be worshiping there. Hii kanisa ita, come on. How many people worship in the State House? Si wote, si Wakristo wote, kuna Waislamu kati yao, kuna wala hawaendi kanisa, probably 20 people, 30 people at most, and you are spending 1.2 billion? Give me a break. Something has to be wrong. I believe there are dark forces who are doing this job for Ruto. Na sisi wa Kenya kama tunaamini kuna mashetani, I believe something is going on. We should be mindful. Na hatujauliza Ruto atujengee kanisa State House. We gave him a job to help Kenyans, kujengea mahospitali, mashule, kujenga mabarabara, kuconnect mastima, to improve the Kenyan economy. Lakini sio kwenda State House kujenga kanisa. Leave that alone. Sisi tutajenga makanisa yetu nyumbani. And remember, Mungu alikataa offering ya David kujenga kanisa, kujenga hekalu, because his hands were dirty. He had killed people. But sio yeye mwenyewe aliua, ni askari wake waliua. But God said, "No, your hands are dirty. You can't do this."
I told you, Raila Odinga, you are going to be unpopular because you associated yourself with the enemy of Gen Zs, majority Gen Zs. That is William Ruto. That association has lost your popularity in the country. Utazeeka as who? A statesman or as a rejected politician in the country. After all this fight yenye umeng'ang'ana nayo kupigania taifa, unakuja kupoteza umaarufu wako eti because of a mere association with William Ruto. Kitu ya pili, Nyeri County, a total shutdown. No movement, no operation. Kisii wametoa coffin kwa barabara, eti wamebeba William Ruto. Kisii County. Nairobi hakuna operation. And let me tell you this, William Ruto, this is important. You need to know this. Ulisahau watoto wengi Kenya hii, ama these young people you are seeing, the Gen Zs, many of them ni watu wamesoma, hawana kazi. Sasa kazi walicreate Kenya hii ni ya kupambana na wewe na serikali yako. Hiyo nakwambia ukweli, hiyo ndio kazi ilipatikana. Saa hii bado kesho wakitangaziwa kuwa ni maandamano, ni raha yao, na hiyo kitu hakuna mtu anakuambia. That's why you are not going to contain these protests. You are not going to contain maandamano. Watu wataandamana mpaka mwisho. And let me tell you, kuna watu wanasema nyinyi endeleeni kuandamana hapo. Businesses will be ruined in the country completely. Foreigners will not trip here for businesses. Investments will not be in the country because of such reckless remarks. Juzi nimesikia hapa wabunge wengine hapa wamama wanaongea upuzi, umatako, yani ile kitu yenye mtu anauliza, huyu mtu sasa anazungumza nini hapa? Wamekosa mpaka heshima. Mtu anasema eti Ruto, eti hakuna mwanaume kamili anaweza enda round mbili. Yani you are standing there telling the country, a leader, elected leader who is also a woman, eti hakuna mwanaume kamili anaweza kosa kuenda round mbili. They are associating sex with the politics. That is the link. Sasa mpaka the youths wanauliza, akili aina gani hii? Watu wanakuja kutuongelesha hapa and we are tackling serious issues. When you are told that your government has jokers, as people who are very clueless, who don't understand leadership and governance, they don't distinguish politics from issues, are the people you have in your government. Go through what Karen Nyamu, huyu mwanamke huyu kutoka Bomet, Toto, angalia Sabina Chege, zile vitu zenye wanazungumza in the public. Youths wanasoma hata wanashangaa huyu ni nini anazungumza hapa. Those are the type of leaders you have. Look at Kipchumba Murkomen, some reckless statements everywhere. Look at Sudi, angalia Cherargei, zile vitu zenye wanazungumza. Angalia Kimani Ichung'wah.
It is the reason as to why Kenyans are agitated. And that's why I'm telling you this maandamano, hata kama Sabasaba itaisha hivi, utasikia another thing coming up. Ni kitu itafuatana all through. If you know, you'll manage, vijana wasikukujie, but be prepared, hakuna operations zitaendelea in the country. Na kumbuka opposition iko pande hii sababu ya political pressure ahead of 2027. So which development are you going to talk about? Hawa mayouth unasema eti umewapatia kazi ya housing, umewapatia sijui kazi ya wengine, umesafirisha kwenda nchi za nje kufanya kazi huko. Hawa ni akina nani wanazunguka kwa taifa, ambao wengi ni wasomi? Kumbuka hivyo, hakuna magoons hapo, wengi ni wasomi. Wengi wao wenye nimepatana hapo nao kwa street ni watu wamesoma, wako na vyeti, hakuna kazi. Nchi yako hujaweka hiyo nini mikakati ya ajira. People are talking about your manifesto you promised the people of the country. Hakuna ajira kwa vijana. So hii shida mahali iko ya Kenya saa hii ni tabia ile mmezoea nyinyi kudanganya raia, na raia washawagundua nyinyi ni waongo. Sasa ni mapambano, ni mapambano William, ni mapambano. Utapambaniwa mpaka 2027 na you have managed, ukimanage kufika huko. But for Raila Odinga, there is every indication that Odinga is not going to help you because he can't call for a meeting in Nairobi, watu wa respond. So shocking. Hii ni bayana kuwa Raila imeonekana kila sekta, Raila amekataliwa na taifa because of you. So kama anakataliwa, anaita watu wakuje, watu wanakosa kuja. Ni kura ngapi ataenda kuambia watu pigia Ruto kama kuja ni shida? Look at it. Tukisema kuwa ni one term, watu wakisema wewe ni one term, na iangalia na iona ni practical because even these numbers you are talking about unatoa wapi?
You are watching Wasos TV.